Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu wapenzi wangu, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika creamy chicken pasta. Ni pasta nzuri sana, ni matumaini yangu utazipenda. Kwa kuanza, tutateleka maji yetu safi, tutaweka chumvi, halafu tutayawacha hadi yachemke. Baada ya maji yetu kuchemka, sasa tutatia pasta zetu, na mimi natumia design hii ya pasta, wengine wanaita makoronya, ndo hayo hayo. Mimi natumia design hii, imekaa kama vinini, vikoa koa, vikobe kobe, I don't know. Ni hivyo, nitatia na nitavipika kwa dakika 7. Hiyo ndo design yake. Ukigeuza mfuko nyuma huku utaona dakika za kupika. Tumeona hapo zimeandikwa dakika 6 mpaka 7. Usizidishe. Ukija ukizidisha, zikiiva sana pasta zinakuwa mbaya. Hazitakiwi ziive sana. Utakuja kusema chakula kile sikipendi kwa sababu umezipika sana. Kwa hiyo jitahidi usizidishe wakati wa kuzipika. Baada ya hapo tutazimwaga maji. Baada ya kuzimwaga maji tutazimwagia maji ya baridi. Maji ya baridi yatasaidia zisigandane, lakini pia zisiendelee kuiva. Ukiziacha vile vile, ukizimwaga maji tu ukiziacha zitaendelea kujipika, lakini ukizitia maji baridi zitastop kujipika. Baada ya hapo tutateleka mafuta ya moto. Nimetia mafuta vijiko 3 vya chai vikubwa. Then na huyu ndo kuku wangu, nimemkatakata vipande, nitamtia hapo. Baada ya hapo naweka chumvi. Chumvi inaleta ladha na pia kusaidia kuiva kwa haraka. Na pia nitaweka spice. Spice utatia zozote ulizonazo ama unazopenda. Nitamalizia na black pepper. Nitampika kuku wangu kwa dakika 10 kwa moto wa kati na kati, then atakuwa ameiva. Huyu ni kuku mlaini, hivyo hana roho, hachukui muda wakati wa kuiva. Kama tunavyoona sasa hivi kuku wangu ameiva tayari. Nitamweka pembeni na kuendelea na hatua nyingine. Katika sufuria jingine utaweka moto mdogo mdogo, utaweka siagi vijiko 2 vya chai, utaiacha mpaka siagi iyayuke. Baada ya hapo tutaweka unga wa ngano vijiko 3 vya chai. Utakoroga vizuri, utaupika ule unga wa ngano katika siagi. Siagi unaweza kutumia yoyote, yenye chumvi ama isiyo na chumvi. Lakini ukitumia yenye chumvi utahadhari usije ukaongeza tena chumvi nyingi. Baada ya hapo nitaweka maziwa kikombe kimoja, halafu nitakoroga ili kutoa haya mabuje mabuje, yani nipate uji ule. Tutakoroga. Kwa hiyo mwanzo usiweke maziwa mengi. Ikiweka maziwa mengi itakupa shida kukoroga ili haya mabuje yatoke kwa haraka. Weka maziwa kidogo tu, kikombe kimoja ama nusu kikombe, then koroga koroga mpaka mabuje yatoke. Tunaona hivyo eh? Then hapo tutaongeza sasa, tutaongeza maziwa mengine kikombe kimoja. Utaendelea tena kukoroga. Hapa utaongeza maziwa kwa mujibu unataka pasta zako ziwe na rojo vipi. Kama unataka rojo jingi, utaongeza maziwa hata vikombe 3. Na unataka zisiwe na zile rojo jingi sana, utakoroga vizuri, then utaongeza chumvi kidogo tu, kwa sababu kumbuka umeweka siagi yenye chumvi. Pia utatia pilipili manga Na pilipili ya unga kidogo. Kama hupendi pilipili ya unga usiweke, sio lazima. Then tutaongeza cheese. Mimi natumia mozzarella cheese, lakini unaweza kutumia yoyote uipendayo. Na cheese pia utaweka kwa mujibu wa mapenzi yako ya cheese. Ukitaka ziwe cheese nyingi, basi utaweka nyingi. Ukitaka kidogo tu kupata just ladha, utaweka kidogo. Ukiona nzito sana, unaweza kuongeza maziwa. Baada ya hapo sasa namimina makoronya yangu na kukoroga vizuri, then namimina na yule kuku wetu. Zilikuwa nzito kidogo, kwa hiyo niliongeza maziwa mimi, ila samahanini, video haikurekodi, ila niliongeza maziwa kama nusu kikombe. Hapo tayari nimeshaongeza maziwa kama nusu kikombe kwa sababu ulikuwa nzito. Nilitaka iwe nyepesi nyepesi kama hivi. Ila kama wewe unapenda ziwe vile nzito, cheese ukinyanyua cheese linanyanyuka, ni sawa. Na hizo hapo ndiyo pasta zetu zilikuwa tamu mashallah, tulienjoy. Ni matumaini yangu na wewe umeenjoy video hii. Hivyo usisahau kulike, kucomment na kushare. Bye.